Wase wase. Wase wase, it's Cameroon versus Kenya Women Under 17 FIFA World Cup qualifier ndani ya Nyayo Stadium. And also tutakuwa tunaangalia if kocha Mildred Cheche deserved to win SJAK Coach of the Month award. On top of that pia tutakuwa tunazungumzia na mafans watuambie experience yao ndani ya Nyayo Stadium in terms of ticketing na pia weather, mvua ikikuja inaweza wachapa ama jua inawachoma sana. Pia tutakuwa tunaangazia cartoon. Kuna cartoon tumetengeneza ya wachezaji, tutakuwa tunauliza wachezaji iwapo tuone mashabiki sawia na wachezaji watakuwa wanapata hilo swali. To our Christian brothers and sisters, tunawawish happy Easter kutoka ndani ya Pulse Sports Kenya. Jina langu ni Ambunya Kingsley Brian.
We acha bwana, hiyo jina ni yangu bwana.
We bwana, ingia hapa tuende bwana, tunachelewa bwana.
Hiyo jina ni yangu. Haya sawa, twende basi.
Hola, sasa tumewahi ndani ya Nyayo International Stadium. Kocha Mildred Cheche hivi majuzi ametawazwa kuwa kocha bora wa mwezi na kocha bora wa mwaka. Unamzungumzia vipi?
Huyu wa Harambee Stars, huyu kocha ako sawa, tumpe time, anaweza leta changes.
Lakini ukitizama tajriba ambayo coach Mildred Cheche ameonyesha, zile mechi ambazo amecheza, alistahili kabisa kupata tuzo hiyo ya kocha wa mwezi wa SJAK.
Ni kocha anajielewa na hiyo award pia imempata na moment poa na time poa. Ni kocha hardworking sana, amejituma. Kwa hivyo naweza sema tu ana deserve hiyo award.
Kwa game kuna kushinda na kushindwa. So leo tuseme ni bad day in office na hatuwezi sema entirely ati hajafanya kazi mzuri. She has tried. Makosa tu kidogo yenye ilikuwa ni players, kulikuwa na gap sana kwa mid. Players wasiogope juu wengine wana hold ball sana, kulikuwa miscommunication. Unapata wako like 3 players, 1 point, ball inaenda. I believe second leg tunaweza win, tunaweza wapiga wasichana huko kwao.
Tunampongeza sana, she's technically present. You can see what the ladies are doing. She's positive and we really hope that things will work out at this moment.
Cause amefanya everything yenye anawezeshwa, mademu akienda World Cup. Na ni kitu ya maana sana. For the first time, kitu ya maana sana.
At least tumeona ametoka kwa mapia pale nje ya nchi, so na feel kazi amefanya ni fiti na ana deserve kuwa pale pia. So ile award pia alipatiwa, she deserves it, eh?
It's high time apewe time, akuwe na full mandate kama coach na ana deserve kuwin kama the best coach of the week, because ukiangalia team kama Cameroon huwezi sema ni team ndogo, even though tumekuwa home, but hiyo ndio game sasa.
Yeye ndio mkocha wa kwanza kutupeleka World Cup, hiyo tunashukuru sana na muamini atatupeleka mbali.
Nataka nione unaweza taja wangapi tumetengeneza kama cartoon. Unamjua huyu?
Hao simjui kwa Starlets sijui, hii ndio mara ya kwanza kwa attend game yao.
Huyu ni mdemu wangu, ni Lindi Wayne Kariobangi.
Huyu ni Lindi.
Huyu ni Lindi Wayne. Huyu mchezaji anatumia akili sana. Huyo ni nani huyo? Huyo sijui ni Valerie Nekesa. Huyo ni Valerie. Huyo ni Shikwekwe, hakuna Shikwekwe. Hakuna Shikwekwe.
Namba naye nakumbuka.
Valerie number 14.
Ann.
Ann.
Alafu huyo? Huyo simpati bila shaka.
Brenda Ching.
Brenda Ching na huyu?
Eliza, not huyu striker number 8. Anaitwa Brenda, huyu ndo Brenda. Not Brenda. Huyu msichana anaitwa nani? Atieno. Atieno. Yeah.
Lindi Way, yeah.
Alafu huyu?
Au no sijui.
Ona humjui. Junior Starlets unaweza wataja?
Siwajui wote kwa majina lakini wako poa. Yeah.
Na huyu unaweza taja huyu?
Umeona kama cartoon, sioni. Ni cartoon, sioni. Siwezi jua nani.
Huyu ni Lindi.
Lindi Way.
Lindi Way.
Alafu huyu?
Inanichanganya hii.
Wewe ni kocha, unajua wachezaji, labda unaweza mtaja huyu mchezaji ni nani?
Labda unikumbushe juu naona ni cartoon. Yeah.
Na huu mwingine tunatumia cartoon tu kukuuliza tuone kama
Siwajui.
Unaweza taja mgani na mgani?
Jezi nambari 8 bila shaka kila mmoja anamjua hapa, Lindi Wei Atieno. Alafu huyu ni jezi nambari 16 Lorin Lavonga.
Experience Nyayo, vitu zimechange. Sahii at least ground yetu ni standard na kila kitu ina run kiu professional. Tunashukuru gavana, pia tunashukuru FKF kwa hiyo run, ni kitu poa sana, yeah.
Kwanza leo jo wangeacha tu waone game sare juu labda wangepatia wapoa motisha. Juu watu wengi jo wana do sasa kukam, lakini ingekuwa sare najua angekama wapatia mademo moral.
Tazama jinsi ile surface ilivyo. Surface safi imenyoka kabisa. Lile eneo la wanahabari ile wanaita Media Tribune iko very ready for the work. Internet iko hapa hivi kwenye Nyayo National Stadium. Entrance imeundwa. Kwa hivyo naweza sema kwamba ukarabati ambao umefanywa hapa ni ukarabati ambao ulipaswa kabisa, na mimi kama mshikadau wa soka nafurahia kuona kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani.
Experience yenye iko hapa kunyeshewa na mvua, lakini wakiunda kama Kasarani itakuwa kitu poa sana. Wasa watakimbilia VIP.
Watuwekee roof tuweze kuenjoy game. Kama leo tumeingia VIP. Tulikuwa tuna expect tuingie huko.
Umeoccupy VIP?
Tumeoccupy VIP.
Umeoga? Nyayo yani kumekuwa na kamvua yani ndio
Mimi sijanyeshewa.
Kumenyeshewa na mvua ama jua imekuchoma sana?
Menyeshewa sana.
Kidogo mvua ndio imetorokesha mafans wetu walikuwa wamejaa, so canopy pia ikiwekwa kama kasa inaweza kuwa renovation fiti sana kwa kiwanja yetu ya Nyayo.
As a country, football is something that we really cherish, and moving forward, nataka serikali, I want the government to take charge of shelters mahali watu wanakaa, because unaweza pata wakati mvua imeanza, most of the fans had to relocate and ilileta inconvenience zingine za mpira. Alafu pia hiyo mvua kwa field imefanya field kidogo iko slippery, so ball mademu wetu wako wanaishika fiti na hiyo tension ikakaa juu ya weather.
Wakiweza pata tu vizuri watutengenezee shades kama mafans, tutafurahia sana.
Nikiongea nakwambia naongea kama coach, nikiongelea game siongelei kama fans, naiongelea kama coach because pia mimi ni coach huko grassroots football na coach wewe watu ball na watu wazima pia mpira. So Nyayo ile kitu inafaa kufanyika, hiyo mambo ya ticket inafaa iangaliwe poa kabisa, na wala watu waingie grao. Watu tunataka ile mafans, tunataka mafans kwa stadium, itakuwa more better.
Uko na hope tutarudisha ama Luere?
Niko na hope like Kenya, ukiangalia second leg like tumecheza poa na chances zilikuwa ni venye ilikataa. So niko na hope kwa Kenya tutashinda second leg.
Hiyo second leg jo inafaa tu attack, umeona? Juu leo naye tumecheza defensive sana first half, ndio second half tukajaribu ku attack, tulikuwa napiga mahatari. Sasa tukienda huko away pia hivyo hivyo tu attack tu tafunga.
Coaches angalie mambo na communication na mambo ya kupress ball. Juu unapata Cameroon hiyo ndo ametuchapia, hiyo ndo like I feel like hapo walikuwa na perform fiti, walikuwa na press sana. Unaona, so si ka team Kenya tuzoe, tujifunze kufikia ball, kufikia tu ball, fikia mtu, afu usiogope kucheza communication, na pia wako na release ball mapema. That's why unapata hizo ma injuries kiasi kiasi zilikuwa. So release ball mapema, communication, ni hivyo tu, hivyo tu ndo mimi naweza sema.
Wasichana wetu pia hawakuwagi shy off. Huko away bado tunaweza wapata tu na tutawapigia tu huko.
Even though ref alikuwa ni kama pande ya Cameroon, cause a lot of fouls Cameroon wamefoul, wamecommit fouls, but ref hakutupea, alikuwa na game on, but tuko na imani, mimi niko na imani na niko 100% sure tutarudi to win World Cup, lazima tuende.
Ningefurahia sana kuwachezea na pia one day mimi najua tu ndaichezea one day, yes.
Guy, ai manze kimeturamba, game imeisha, tumepigwa hivyo. Ai, noma sana. Lakini sikukuja peke yangu study, nilikuwa hapa na mwenzangu. Unasema aje kuhusiana na game? Ai, game imekuwa noma, tumepoteza, but tuna hope second leg tutakuwa tunarudisha.
Manze.
Hebu wewe tuambie pale kwa comment section, unaona second leg Kenya tunaweza qualify ama hapana. Kwa wale wenye hawaja subscribe kwa YouTube page yetu ama YouTube channel ya Pulse Sports Kenya, mnawaambia vipi?
Ah, tunawambia mnachelewa. Pulse ndio ile mambo yote. Ukiangalia vitu zao, vitu wanafanya, runs zao, yani ni professional tu. Kwa hivyo kaa huja subscribe, unachelewa, unakosa mingi. Sijui umesubscribe wapi.